TZ, usisahau kusubscribe.
Heche nilizani mara ya kwanza ni bonge moja la kiongozi wa upinzani ambaye anaitakia mema hii nchi na anatakia mema wananchi. Lakini jamani, mwiba mkubwa sana kwa wananchi na taifa letu kiujumla. Amepoanza kunishangaza pakubwa ni kuanza kusema kwamba AFCON isichezwe Tanzania, wakati kodi za Watanzania zimetumika kujenga viwanja tofauti tofauti, zimetumika kujenga barabara tofauti tofauti kwa ajili ya kuwapokea wageni ambao watakuja kwa ajili ya kuipokea AFCON na faida zake. Unajiita mzalendo alafu unatamani kwamba kodi za Watanzania zipotee bure, alafu unajiita mzalendo unatakia mema nchi yetu. Kuna watu kama kina Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, jinsi gani maskini wanavyopambania nchi yetu, jinsi gani wanavyopambania Watanzania. Mimi nipende kutoa hongera kwa viongozi wote ambao wanajitoa kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu wanaona hapa kwenye AFCON pia kuna fursa kwa Watanzania. Nimekutana jana na moja kati ya posti inaonyesha kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alikuwa kwenye kikao cha masuala mazima ya AFCON. Huo ndo uzalendo, huo ndo upendo wa nchi, huo ndo uongozi wenye maono, kwamba unaona hichi kitu tukitie nguvu kwa ajili ya wananchi. Waziri Mkuu hawezi kucheza mpira. Lakini ni moja kati ya kiongozi mwenye maono. Kwa sababu gani? Anaona wananchi hapa kuna kitu watapata. Tumetumia gharama kodi za wananchi kujenga miundombinu, kufanya moja mbili. Hizi kodi inabidi zirudi zifanye miradi mingine. Na ndio maana viongozi wakuu kama hawa wanajitoa kwenye nchi hii. Dr. Samia hatoingia uwanjani kucheza. Hakuna kiongozi ambaye ataingia uwanjani kucheza. Lakini wanufaika wa kwanza ni Watanzania wenyewe, watu wenye mahotels, watu ambao wanafanya biashara, wauza vitu vinyago. Bado sekta ya utalii itakuwa. Afu kuna mtu mmoja sijui anatumia kiungo gani kufikiria, anakwambia AFCON isichezwe. Hizo kodi Heche utazirudisha wewe na genge lako? Gharama zilizotumika kujenga huo uwanja, viwanja tofauti tofauti na barabara tofauti tofauti, utazirudisha wewe? Watu wakija watakuja kuona Tanzanite, tuna madini tofauti tofauti hapa Tanzania. Bro, muda mwingine kabla hujaongea kitu fikiri mara mbili mara tatu. Sio kila kitu kipeleke kwa sifa tu, ili mradi kwamba wewe muda wote uchafue mazingira. Na wewe Mtanzania ambaye unamshabikia au unashabikia hilo, hivi unahisi kwamba haya masuala ya AFCON na vitu vingine ni kwa faida ya rais au ni kwa faida ya wananchi wa Tanzania ambaye ni mimi na wewe?